Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu anasema, kwa hakika Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenu ninyi amekuwa ni kiigizo kilicho bora, amekuwa ni kioo cha jamii. Kwa tukitaka kuiga chochote, Allah tabaraka wa taala amemleta kwetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam awe ni kiigizo kilichochema. Lakini liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa yeyote anayemtarajia Allah tabaraka wa taala na siku ya mwisho. Kwa hivyo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam maisha yake yote aliletwa toka kuzaliwa kwake mpaka kufariki kwake akiwa na miaka 63, aliletwa ili awe ni mfano wa kuigwa. Tabia zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zilikuwa ni Al-Qur'an, na amethibitisha hili mke wake alipoulizwa, tuelezee tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, akasema tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zilikuwa ni Al-Qur'an al-Karim, ni Qur'ani tukufu. Kwa hivyo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa ni kiigizo chema na kuletewa mafunzo mazuri kwetu, alikuja kutufundisha tabia zilizotukuka. Akasema, wama bu'ithtu illa liutammima makarima al-akhlaq, sikutumwa kwa chochote kile isipokuwa nimekuja kuzitimiza tabia zilizo nzuri. Amekuja kutufundisha tabia nzuri, kusema ukweli, kuwa waaminifu, kuacha uongo, kuacha wizi, kuacha kuteta, lakini kufanya ibada na kadhalika. Kwa hivyo yote hayo yeye aliyaishi moja kwa moja. Kwa hivyo wanamume tunapokuwa tunatafuta tabia zilizokamilika tunajifunza kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelekeza kwa upande wa akina mama, ni nani atakayesimamia maswala ya akina mama, mafunzo ya akina mama. Kuna mafunzo mengine yanahitaji practical, kwa vitendo. Nani atakayeyasimamia? Mwenyezi Mungu akamtunuku tunda ambaye ni Bibi Fatima Zahra alayha salam. Mtume anasema Fatimatun bid'atun minni, Fatima ni pande la damu yangu mimi, ni pande langu mimi. Man adhaha faqad adhani, atakayemuudhi Fatima atakuwa ameniudhi mimi. Wa man abghadhaha, na atakayemchukiza Fatima atakuwa amenichukiza mimi. Kwa hivyo Fatima toka anazaliwa yupo katika malezi, ameyaishi malezi ya Mtume Muhammad, ambaye Mtume Muhammad tabia zake ni Qur'an. Fatima akalelewa malezi ya Qur'an na akachukuliwa na Allah tabaraka wa taala kuwa miongoni mwa wale wanawake wakamilifu duniani, wanawake wanne. Fatima akawa ni sayyidat nisa'il alamin. Fatima akawa ni kiongozi wa wanawake wote ulimwenguni, duniani na kesho akhera. Kwa hivyo Bibi Fatima maisha yake ikawa ni kioo cha jamii ya akina mama. Bibi Fatima akawa ni mfano wa kuigwa kwa akina mama, kuanzia vaa yake, zungumza yake, ibada zake, kazi zake. Na hapa utamuona Fatima amekamilika engo zote, kwenye uchamungu, kwenye ushujaa, kwenye uchapakazi. Nitazungumzia moja tu katika moja ya kazi zake alipoolewa Bibi Fatima pamoja na Imamu Ali alayhi salam. Bibi Fatima akiwa ameolewa na Ali alayhi salam, alikuwa shughuli zake zote za nyumbani anazifanya mwenyewe, hahitaji mfanyakazi, hahitaji msaidizi, lakini nyumba yake ilitimia kwa usafi. Akisafisha nyumba yake, akisafisha sehemu ya kulala, lakini akiwalea, alitunukiwa kupata watoto, akawalea watoto malezi ambayo yalikuwa ni ya Qur'an. Siku moja akawa amemwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba baba yangu, nina jambo napenda nikueleze. Kazi nyumbani kwangu zimekuwa nyingi, Wakati ule wanasaga ngano kwa mawe yale ya zamani, anasaga mwenyewe, anatengeneza chapati mwenyewe, anapika chakula mwenyewe, anatafuta maji mwenyewe. Kwa kazi nyumbani zikawa nyingi. Lakini Bibi Fatima alayha salam alipomshtakia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kunako kazi zake, Mtume Muhammad akampa zawadi kutoka kwa Allah, zawadi ambayo mpaka leo imekuwa kwetu ni tunu kubwa. Zawadi hiyo ni zawadi gani? Alimwambia, sikupi maneno ambayo ni mazuri ukiyatamka yatakurahisishia kazi zako zote za nyumbani. Akamwambia bala. Akakubali Bibi Fatima alayha salam. Alipokubali akapewa hiki kitu tunachokiita tasbihatu Zahra mpaka leo hii, kusema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Maneno haya manne ndo alipewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hivyo akiyasema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, ikiwa anasaga ngano yake ilikuwa ni kufumba na kufumbua, tayari unga amekamilisha. Akiwa anapika akisema subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, kila kazi yake ikawa ni rahisi. Wanasema katika kusaga ngano yake ilikuwa ni zaidi ya hata mashine zinavyosaga hivi sasa, kwa sababu ya kutamka nini? Tuseme sote subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Haya ndio maneno manne matukufu aliyoyapewa Bibi Fatima, akawa anayaishi. Shughuli zake zote zilikwenda vizuri, zilikwenda haraka na kwa wakati, na akawa anamwandalia mume wake Ali na watoto wake wote Hassan na Hussein na kina Zainab kwa haraka na kwa wepesi. Akapewa msaidizi pia ambaye aliitwa Bibi Fidha. Bibi Fidha akawa nyumbani pale sio msaidizi wa kazi kama ambavyo tunavyofahamu sasa hivi. Bibi Fidha alienjoy kwa sababu alipoenda kwa Bibi Fatima alikwenda kupata masomo, alijifunza Qur'ani. Bibi Fidha akaihifadhi Qur'ani nzima, kwa sababu maisha ya Bibi Fatima tumesema ni nini? Ni Qur'ani. Bibi Fidha hakuwa mfanyakazi wala mtumishi kama tunavyofahamu, akajifunza Qur'ani. Ikawa siku akifanya kazi Bibi Fidha, kesho yake anaambiwa pumzika, anafanya kazi Bibi Fatima mwenyewe. Uliona wapi mfanyakazi anagawana zamu na bosi wake? Haipo. Lakini kwa Bibi Fatima ndiko tunakojifunza. Kwa hivyo, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Mtume amekuwa kwenu ninyi ni kiigizo kilichochema. Kwa akina mama kiigizo kilichochema, Mtume anasema ni nani? Ni Fatima Zahra. Kwa hivyo nisirefushe kueleza, visa viko vingi sana vya Bibi Fatima, lakini mama huyu alikuwa ni mfano wa kuigwa katika uchamungu, katika ibada, katika kazi za nyumbani, katika malezi. Akapata kuwalea watoto ambao ni maimamu zetu, lakini malezi ya Bibi Fatima alayha salam. Sasa mnasaba huu, kiongozi mkuu wa The Desk and Chair Foundation, mzee wetu Alhaj Dr. Sibtain Meghji, akaamua katika mnasaba wa kifo kitukufu cha Bibi Fatima ambacho kilitokea tarehe 3 ya mwezi Jumada Thani mwaka wa 11 Hijiria. Mtume amefariki mwezi Safar, Bibi Fatima amekuja kufariki mwezi Jumada Thani. Ni vifo vimekaribiana sana. Wanahistoria wanasema, baadhi wanasema ni siku 90 wamepishana, wengine wanasema ni siku 70 na kidogo. Baada ya kufariki tu Mtume, aliyefuatia katika familia ni Bibi Fatima. Tiba unaogusa moyo, kwa sababu ni kiongozi mkubwa wa akina mama, kiongozi mkubwa wa malezi, kiongozi mkubwa wa kila sekta ya akina mama ni Bibi Fatima Zahra, ambaye katika kukumbuka kifo chake kiongozi mkuu wa The Desk and Chair Foundation akasema nini cha kufanya kibakie ni kumbukumbu. Akaona atoe vyerehani visivyopungua 20 kwa munasaba huu, na thawabu za siku hii ya leo sio tu ziwaendee wale waliotoa ufadhili huu na hata mzee wetu Haji Sibtain, lakini pia kazi yote hii iwe ni kwa ajili ya thawabu za Bibi Fatima alayha salam kwa kifo chake. Tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwisho ni kushukuruni sana wote mliohudhuria, mliokuja kupokea vyerehani hivi.
Kwa nini Bibi Fatima alikuwa anachapa kazi? Ni kwa sababu ni amri ya Allah. Anasema waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Anasema Mwenyezi Mungu, fanyeni kazi, Mwenyezi Mungu ataiona kazi yenu na mtume wake, lakini pia na waumini wataona kazi yake. Kwa hivyo mnapopata vyerehani hivi, mwende mkachape kazi, mvitunze, mjue kwamba hii ni zawadi kutoka kwa Bibi Fatima Zahra alayha salam, kumbukumbu ya Bibi Fatima, na mkumbuke zile tasbihi nne alizopewa na mtume wake au mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambao tumesema ni subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allahu, wallahu akbar. Kila utakapofanya utaona mafanikio makubwa. Baada ya kuyasema hayo, nitoe shukurani zangu za dhati kwa uongozi wa Desk and Chair, Alhaji Sibtain Meghji. Mwenyezi Mungu amlinde, ampe afya, aendelee kuyaenzi haya kwa sababu umetufanya tumkumbuke Bibi Fatima Zahra. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri na awalipe wote waliochangia kwa namna moja au nyingine, na wote mliohudhuria, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.